Fa inna mimma ibtuliyat bihi al-umam fi hadha zaman fitnatul ishaati wal akhbari al-mudallila, ni fitna ziliyoko wakati huu wetu ambayo ni mambo muhimu sana tuyamulikie, ni fitna za uvumi. Watu wataweza kuzua jambo hivi ghafla, iwe kunazungumzwa kwenye mitandao, habari za trend kila pahali, kumbe habari zenyewe ni za urongo, ni za upotoshaji, zatembea kama moto unavyotembea kwenye shamba lililokauka. Ikitoka katika mtandao huu wa Facebook huenda katika Instagram, ukitoka kwenye Instagram huenda katika WhatsApp. Kila mmoja atumia simu yake kueneza na kusambaza habari ambazo hata yeye mwenyewe hajui zimetoka wapi. Hii ni katika mtihani mkubwa wa zama tunazoishi sisi wakati huu. Kila picha ina habari zake na kila urongo una viso ambao kwamba vatolewa ili tu mimi na wewe tuweze kuamini yale ambayo kwamba yanayozungumzwa. Idha ramaita an-nasa bizuri alladhi fihi al-khiyanatu wal-adha wal-mihnatu fa'lam biannaka fil qiyamati nadimun wallahu yakshifu kulla ma qad kuntahu. Ukiwazulia watu ya urongo, ukafanya ya mambo ambayo kwamba ni ya khiana na mambo ambayo kwamba si ya kweli, basi fa'lam biannaka fil qiyamati nadimun, jua kuwa siku ya kiyama utajuta. Usione raha kusambaza na kuforward habari za urongo ukadhania kuwa kitapita patupu kile unachokifanya, bal fa'lam biannaka fil qiyamati nadimun wallahu yakshifu kulla ma qad kuntahu. Mwenyezi Mungu atakubainishia yote yale ulidhania. Pengine umejifita nyumbani, uko juu ya kitanda, umezima na taa, ukawa wasambaza habari ambazo kwamba si za kweli, basi ujue yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Siku hiyo, siku ambayo kwamba zile siri zitakuwa wazi, hutokuwa na nguvu siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hutopata mtu wa kukusaidia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kupenda kusambaza habari zisizokuwa na ukweli. Ayuha alahibatu fillah, innal isha'ata silahu dhu'afa, kueneza uvumi wa urongo na kweli ni silaha ya watu madhaifu. Ukimwona mtu apenda kupakaza watu mambo mabaya, kusingizia watu ya urongo, fa'lam anna hadha shakhs dhaifu alquwa, ni mtu ni mdhaifu, hana nguvu, amekimbilia silaha ya kusambazia watu mabaya. Wa uslubu almunafiqin, na hivi ndivyo walivyokuwa wanafiki wanaopenda kusambaza na kueneza uvumi wa urongo. Waqad dhakaraha alquranu fi mawatinin idda, qala ta'ala in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In ja'akum, pindi akiwajia nyinyi fasik, mtu mshenzi, mtu hana maana, mtu mpuzi, akawaletea habari, basi fatabayanu, kwanza kabla hamujasambaza wala huja forward wala huja share wala huja like wala huja comment, tabayanu, hakikisha habari zenyewe. Wa hadha aslun fi dhabti almalumat wa tasfiyati aluqul, ndio kudhibiti, kuweza kusafisha akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuhusu wanafiki, akituambia idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wale wanafiki wanaposambaza zile habari mbovu, kuwapakazia watu mabaya, wakiwakataza wasema watatufanya, hii ndio hobi yetu, hii ndio furaha yetu. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hakuna yale yote yanayosema kuhusu Mwenyezi Mungu, sijui atakwenda kutulipa, sijui Mwenyezi Mungu amekataza. Ni upuzi tu na uzushi, kwa sababu wao wamezoea kuzua, basi na yale yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu pia kwa wao yaona ni ya uzushi, si ya kweli. Wakati wa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi kulitokea watu wenye sifa hizi za kusambaza upotoshaji na urongo. Na kisa maarufu ni kisa cha Sayyidatina Aisha, hadithul ifk. Sayyidatina Aisha radhiallahu anha alipata mtihani mkubwa wakati wake, mihnatan wa fitnatan wa mtihanan, ulikuwa ni mtihani mkubwa sana na ni fitna. Wa hadha yubayinu lana khuturata alkalima wal khabar, na hii hadithi hii yatubainishia sisi Vipi, namna gani uvumi na habari za urongo zinazoweza kuleta fitna katika jamii? Siku moja katika miji fulani katika siku hizi za karibuni kulisambaa habari bana, maji yameingia ugonjwa, yameingia jarathim, vibombwe ambazo kwamba za kudhuru. Watu wakaacha kunywa maji, watu wakababaika, viwanda vikafungwa. Kisha mwisho katambulikana kwa ni mtu fulani tu alikuwa amekaa na simu yake akazungumza urongo kwa lengo la kuzengea views katika mitandao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kabla hatujazungumza chochote tujue kuwa kuna raqibun na atid. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kwa nini wamewekwa hawa malaika wawili? Usizungumze urongo, usisambaze ya uvumi, usiangalie ya kufurahisha baraza, bal angalia yenye kumfurahisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil alami ar-raqmi alladhi na'ishu fihi asbaha kullu shakhsin nashira. Zama hizi za mitandao na teknolojia imekuwa kila mmoja katika sisi majournalist, kila mmoja ni mwandishi, kila mmoja ni msomi, hakuna hata mmoja, kila mmoja yeye uko tayari aandike article ya ukweli na urongo, maadamu ana simu yake basi ni kusambaza. Yaweza kukufikia kila sekundi moja maalumat. Ukiangalia katika zile information au zile forward uliotumiwa utapata 99% zote ni za urongo, moja tu ndio ukweli. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim asema, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a. Kana kwamba Mtume alitambua na alijua kwa tutafika katika zama za WhatsApp, alitambua kwa tutafika zama za mitandao. Atuambia kafa, yatosha, yatosha kwa mtu amkuliwe ni jirongo. Kwa sababu gani? An yuhaditha bikulli ma sami'a, kila anachosikia yeye tayari kukisambaza, kila anachosikia tayari kukiforward. Hajui siku hizi kuna udanganyifu wa kila aina, kuna Photoshop siku hizi, kuna na AI, artificial intelligence, adhakaul istinai. Hizi zote ambazo tunazoziona unaweza kutengenezewa watu, imamu amesimama msikitini atoa khutba na Sheikh Omar yuko hapo mbele, kumbe zote hizo zimetengenezwa kwa AI, dhaka al-istinai, artificial intelligence. Hivi ndivyo ulimwengu unavyokwenda. Ulimwengu huu anayeaminika zaidi ni yule anayekuwa hodari zaidi kuzungumza urongo. Ulimwengu huu kila unapokuwa wewe waweza kuvuta tension za watu kwa njia yoyote ile inayokuwa sawa, ni kwa kuzungumza, ni kwa kusambaza, ni kwa kuandika, ni kwa kuchora, basi wewe ndio una umuhimu katika jamii, bila kuzingatiwa yale maalumati unayozungumza ni ya kweli ama ni urongo. Kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a. Fa kaifa nusaffi al-aqla wa nahfadha al-qalb? Vipi tutaweza kusafisha akili zetu? Vipi tutaweza kuhifadhi nyoyo zetu? Kwanza bitathabuti wataakud min almasadir. Lazima uhakikishe jambo lolote kabla hujalipeleka mbele limetoka wapi na anayezungumza ni nani, ana malengo gani, sawa ni malengo ya kisiasa, sawa ni malengo ya kibiashara na kadhalika. Fakam min shai'a athara alfitna wadhaghina waladawa, wangapi ambao kwamba wanaosambaza maneno lengo lake kumbe ni kueneza fitna, kueneza utesi, kupiganisha ndugu, majirani, Waislamu wa karibu. Kuna watu wameajiriwa wako kwenye keyboard saa zote, wao wanazungumza kuuponda Uislamu, kutukana Uislamu. Kazi yao ni hiyo peke yake. Wengine wao ni kucomment katika habari zozote zinazotolewa kwa maslahi ya siasa ya mtu fulani, ya Mayahudi, ya hao Freemason. Wao kazi yao ni kupotosha ulimwengu. Kitu ambacho kwamba kitatusaidia ni kadhmil ghaidhi wa husni dhann, kuziwia hasira. Usione kitu kikakukasirisha na wewe ukataka kulipa kisasi. Hakikisha kwanza. Husnu dhann, unaposikia mtu yeyote ametajwa vibaya, ametukanwa, kwanza kuwa na husnu dhann, dhani ya mtu mwenzako uzuri. Dhannu bilmu'minina khaira, wadhanie waumini yalokuwa mazuri. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari asema, iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith, sadaqa Rasulullah. Jihadharisheni sana na kudhania, kwa sababu kudhaniana mabaya ni katika maneno ya urongo. Tuhifadhi kusambaza habari mbaya bihifdhi lisani wa taqwa Allahi fil kalima, kuhifadhi ndimi zetu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kabla hujasema chochote, kwanza angalia hichi kitu unachokizungumza kitakupeleka wewe karibu na Mwenyezi Mungu au kitakupeleka karibu na shetani. Jambo lolote litakalokupeleka wewe Karibu na Mwenyezi Mungu, basi hili jambo ni la kheri. Lakini lote litakalo kupeleka kwa shetani, kumbuka, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna anachotamka huyu mwanadamu isipokuwa kuna malaika wawili wana kazi kubwa wanaoifanya ni kuandika mazuri au mabaya. Biluruji ala ahli alilmi wathiqa, ukiona jambo lolote limekutatiza waulize watu wa ilmu, watu wa kuaminika katika jamii. Si barazani mtu ambaye kwamba hajasoma hata kidogo ikawa wewe wataka kutatulia matatizo yako yote. Kuna watu wanavunja ndoa zao kwa sababu ya ushauri unaotoka barazani wa mtu wa mungoka. Mshauri wake mkubwa ni yule jamaa wa kuchapa mungoka, yule ndo akiwa na matatizo yake ya nyumbani aenda kuyapeleka kwake. La, tegua ni nani wa kumshauri unapopatikana na matatizo, wa kuzungumza naye unapokuwa na shida. Si kila mtu ni shekhe, wala si kila anovaa kanzu ni shekhe. Mashekhe ni watu walosoma, wajulikana, wamesoma wapi mpaka wapi. Si kila anoshika spika ni shekhe. Ungewasikia watu wameshika maspika na kuzungumza, lakini hakika wa mambo ni watu hawakusoma, hawajui wanachokisoma, wanachokizungumzia. Lazima tuangalie ni watu gani ambao kwamba tutatukua mazungumzo yetu. La takun kulla yawmin ala maida alhashtagat, usiwe kila siku wewe wataka kufuata hashtag na trend. Watu wasema nini na mimi nataka nisambaze nini, hashtag zasema vipi na mimi nataka niandike, trend kuna maneno gani yanayoendelea na mimi niyasambaze, ili upate kusikilizwa na watu. Usiamini kile kinachozungumzwa na usiamini isipokuwa kile ambacho kwamba ni qala Allahu na ni qala Rasulullah. Kile usemwa na Mwenyezi Mungu na mtume peke yake ndio kiamini. Wa min alhikma aljaliya ma qalahu al-Imam al-Ghazali. Katika hikma kubwa sana ni mazungumzo aliyozungumza al-Imam al-Ghazali rahimahullah. Asema al-lisanu sab'un in utlika akala. Ulimi wako au ulimi ni mnyama mbaya sana, wanyama wa kula, wanyama wa kuwinda. Wakiwachiwa hivi hivi ulimi wako ukauacha rebe rebe, basi akal, utakula kila kitu, utakula kila kilioko mbele. Waqala baadhi alhukama alkalimatu qabla an takhruja min fik anta tamlikuha, kilma chochote kabla hakijatoka kwenye ulimi wako, katika mdomo wako, kinywa chako, basi anta tamlikuha, wewe wamiliki kilma kama kile. Fa idha kharajat malakatka, pindi kilma kinapotoka kile kilma kinakumiliki wewe, kabla hujakitoa bado ni chako wewe. Lakini ukishakutukana, ukishakuzungumza habari za urongo, basi ujue kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuulizwa. Fi zamani alfitna alelektronia nahtaju ila niqati dhabti wa wa'in wa tathabbut, lazima tudhibiti na kuhakikisha kila kitu katika zama hizi za mitandao, za teknolojia. Watathabutu, nahnu ummatun la tanqadu likulli saut, sisi si umma kila anayezungumza tutamsikiliza. Wala nusaddiqu kulla qasas almajahil, wala tusikubali kuamini kila visa vinavyotolewa. Al-Imam Shafi'i rahimahullah asema, idha sami'ta khabaran, pindi unaposikia habari yoyote, fatarayath, mwanzo tulia, tuliza boli, usiwe tayari kulike na kuforward na kucomment. Wa in shakka fihi aqluk, akili yako ikawa na shaka na lile ambalo kwamba umelisoma, basi fadahu, liwache pale pale ulipolipata. Ukiweza kudelete katika simu yako idelete. Fa innal kadhiba sahlun wal haqqu thaqil, kwa sababu urongo ni sahali mno. Fa innal kadhiba sahlun, urongo ni jambo ambalo kwamba ni sahali sana. Wal haqqu thaqilun, na haki kila siku ni mzito. Hii khutba ya leo ni khutba muhimu sana kwa zama zetu za sasa. Tusisikie habari, tusisikie upotoshaji. Kila mmoja anayezungumza ana malengo yake. Kuna wenye malengo ya kisiasa, kuna malengo ya kibiashara, kuna malengo ya kidini, kuna malengo mbali mbali. Lakini itabakia haki ni haki na itabakia batil ni batil, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokutuondosha sisi katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kila siku tuwe katika safu na fungu la watu wa haki, na atutoe katika safu Na fungu la watu wa batil. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.